Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Leo niko na dada yangu hapa, dada Emi. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Ni mtu ambaye ameweza kusaidika sana katika wokovu, na nimezoea kumwita mtoto wa Mlelwa, na kweli ndo babake aliyemzaa Helbert Mlelwa.
Sana sana.
Na furahiaga sana maneno ambayo aliambiwa kabla ya kwenda pale, lakini yote hayo akasema niko tayari.
Mm.
Alipiga simu akiwa anauliza, anasema mimi nimepitia mazingira mengi, nimepita kwa sababu wakati huo akawa hapa, akawa yupo kwenye kanisa fulani la kiroho, lakini akawa anatembea na mwinjilisti. Sasa akawa anaona hii ni hukumu, huu ni ujinga.
Mm.
Anapopiga simu kuna kule kwa wachungaji anaona hakuna msaada. Basi anapopiga simu akapiga na kwa Dr. Mlelwa, akamwambia, alivyosema tu nasumbuliwa na zinaa, akasema kwanza watu kama nyie, yaani akaongea maneno magumu kama watu kama nyie hamuokokagi, mnakujaga tu kanisani ili muangalie wengine wa kuwaoa. Akamwambia kama ni hivyo ujue tu kabisa kwamba ukija kikosi kazi unaweza ukata miaka 20 haujaolewa.
Mm.
Akamwekea masharti magumu kabisa, lakini yote hayo akayavuka ndani katika yale masharti magumu akauona wokovu.
We,
Kwa hiyo nampenda sana, nafurahia hatua alionayo. Leo tumekuja na mada na tunauliza tu, tunaulizana sisi, mimi na dada yangu hapa. Ni dada yangu kwa umri ni mkubwa kwangu, ni dada yangu, lakini tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo tunaendelea kujifunza, tunavyochukuliana, tunavyopendana. Kwa kawaida haikuwa rahisi na haikuwa rahisi kabisa.
kabisa.
Basi leo tuna mada kwamba je, ni sahihi mwanamke kurudisha bikira?
Eh, kurudisha bikira.
Ni sahihi mwanamke kurudisha bikira au kwenye mabano kubana uke? Sisi tunajiuliza, sisi tumeona sio sahihi.
Mm.
Tunakuletea tukiwa na uchambuzi mchache kulingana na ufahamu wetu mdogo tulionao.
Ndio.
Tunakuonyesha kwamba sisi kwa akili zetu tumeona kwamba sio vizuri, ila kwa wewe utabaki na ufahamu wako ambao utaamua uchukue maamuzi yetu au vyovyote ambavyo utaweza kuona. Kwa leo sitazungumza sana, niko na dada Emi, mtu ambaye amesaidika sana katika Bwana. Ni kwa ufupi nitangulie kusema ni mtu ambaye ameteswa sana na mambo ya zinaa, mambo ya kuzini, kujizini, usagaji, kama ni kutengeneza bikira. Kuna siku nikuta anamshuhudia dada mmoja akamwambia, nikapenda sana anavyoongea kwa mkazo, akamwambia we unazini na mwanamume mmoja kwa siku unajiona, sema wengine tulikuwa tumetoka mbali, Mungu ametoa mbali, unatoka unatembea na huyu, ukirudi unakuja unajaribu kutafuta namna ili ukienda kutembea na mwingine asijue kama umetoka kwa mwingine, kuna mwingine amemtangulia mbele yake.
Mm.
Lakini yote hayo tukaona sio kitu. Akasema unatembea na mtu anakupangishia kwenye chumba cha 15,000 cha 20,000. Akasema mimi nilikuwa natembea na mtu ambaye anafanyaje
Mm. Anakulipia nyumba.
nyumba ya kueleweka. Wapi ulisema panaitwa wapi?
Tuachane na hiyo, tuzungumzie mada yetu.
Endelea.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana kwa kufikisha ujumbe huu kwenu, kwa sababu kama ni kuzunguka sana na kuwa na wanaume kila aina, tumewahi kuwa nao kwa ile namna unasikia tu kwa rafiki yako kwamba mwanaume wa aina fulani, labda mrefu sijui, mwenye kifua sijui kipana.
Ndio. Amina. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huko kote tulizunguka, sijui mfupi sijui nani.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo tumezunguka sana sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa hizi ibada ambazo zimekuwa zimetufinyanga na kutubadilisha sana kwa kiwango kikubwa, kwa watu ambao tu wananifahamu na wengine ambao ni yani kwa uhalisia wa maisha yangu kwa kweli wanaweza kunisahau.
Amen. Sana, sana, sana. Ndio. Kwanza waliokufahamu saizi wanakusahau. Uliisha, uliisha.
Niliisha kabisa. Nilikuwa nikikutana na mtu anaweza kaniita kabisa kaka kabisa.
Ndio, ndio kweli kabisa.
Lakini namshukuru Mungu kwa namna ambavyo nimekuwa naendelea kwa hizi ibada.
Amen.
Lakini leo tuzungumzie mada yetu moja.
Ndio.
Huko umalaya tulishafanya sana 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 sana.
Ndio.
Kubadilisha wanaume tumebadilisha, kutembea na wanaume za watu tumebadilisha sana. Kwa hiyo naaminiki tu ni kwamba ni upendo wa Mungu.
Sana.
Yaani ni ile upendo na uvumilivu kunivumilia mimi. Yaani yamkini labda ningeuliwa huko magesti, labda ningeuliwa na wake za watu, labda ningeuliwa kwa namna yoyote ile, au ningepotea kwa namna yoyote.
Kabisa. Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Lakini ni upendo tu wa Mungu na kunivumilia sana mimi nisiyestahili na nisiyefaa mbele zake, mpaka kuniweka mpaka wakati huu tunazungumza na wewe.
Amina. Kabisa, kabisa. Ndio. Ndio.
Mada yetu ni kwamba je, ni sahihi mwanamke kutengeneza bikira au kubana uke?
Je, ni sahihi mwanamke kurudisha bikira au kutengeneza bikira za feki? Ehe.
Tunataka tuzungumzie uhalisia wa vitu.
Ndio.
Kwa mimi, kwa upande wangu, mara nyingi sana huwaga watu wanajiungaga na magrupu sijui kungwi nani nani, kungwi kungwi sijui. Kuna vitu wanakuwa wanafundishwa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni mfuasi mzuri sana wa kufuatilia vitu hivyo.
Ndio.
Yaani na uhakika kabisa nilikuwa nafuatilia. Nisione sijui kungwi nani nifuatilie. Yaani ni ile namna tu nilikuwa nafuatilia na naangalia vile vinavyofanyika na vingine nilishavifanyia majaribio.
Ndio.
Kuna baadhi tu ya vitu ambavyo tu watu walikuwa wanaambiwa kwenye hayo magrupu nililokuwepo kwamba wavitumie vinaweza vikaleta matokeo kadha wa kadha kwenye masuala ya kubana uke au kurudisha bikra.
Ndio.
Niliwahi kuona wanaambizana kuhusu shabu ile wanayoweka kwenye maji, maji yanakuwa yani ni kama water guard. Hiyo shabu wakawa wanasema kama shabu, wengine wanatumia sijui vipipi utamu, vinauzwa kabisa na ni gharama kubwa. Unakuta 5,000, 10,000, wengine wanatumia pipi kifua, wengine yani vitu vingi, limao, wengine wanatumia. Kwa hiyo mimi nitazungumzia kile kitu ambacho nilikifanya sana.
Amen. Amen.
Nizungumzie kwanza kwa swala la limao.
Ndio.
Limao ni kweli nilitumia sana sana, nilitumia sana.
Ndio.
Baadaye nikaja nikaona kama ina madhara kwa sababu nilipoitumia, unajua mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani huwezi kufanya kitu usipate matokeo. Yaani kitu ambacho kimakosa kwa sio mapenzi ya Mungu.
Kwa Mungu.
Lazima utakapokifanya kikuletee matokeo ambayo yatakuumiza sana.
Kabisa.
Kwa hiyo nilipofanya hivyo ndio mwanzo kupata magonjwa ya UTI, ndio mwanzo kupata magonjwa mavipele sio manini. Mavipele sijui yanaota mara yanapona, yanaota yanarudi, yanapona, yanarudi, yanaota. Haya, nikaja nikaacha sasa kutumia limao. Nikaanza kutumia sabuni. Kuna sabuni ambazo zinarudisha sehemu za siri ziwe yani zinabana huko.
Waongo.
Kwa hiyo nikatumia, madhara yake unaona kabisa mara vipele vinaota. Nikajiona kabisa kwamba hapa sasa tunakoenda tunaenda kuitafuta kansa.
Ndio.
Nilivyofikiria hivyo nikaanza kusearch njia mbadala nyingine sasa. Shetani alivyonitumia kuisearch sasa njia mbadala nifanye nini ili yamkini niweze kuna nilikubana maumbile.
Ndio.
Njia niliyokuwa naitumia nyingine ni ya kufanya mazoezi. Kuna mazoezi ya nilikuwa nayafanya ili kubana uke.
Ndio.
Nimefanya yale mazoezi, ni kweli unaweza ukayaona matokeo ila sio kama wanavyoelezea wenyewe.
Ndio.
Ila matokeo unaweza ukayaona. Changamoto inakuja ni kwamba madhara unayoyapata.
Madhara.
Nilipofanya yale mazoezi, nimefanya yale mazoezi, nimefanya yale mazoezi. Siku zilivyozidi kwenda nikaanza kukaa, hata nikiwa nimekaa hivi nikiongea mkojo unakuwa unatoka. Unaona kabisa kwamba hujaenda chooni, hujabanwa, sijui hujafanya nini. Unajikuta mkojo tu umetoka.
Ndio.
Mkojo unatoka kidogo, mkojo unatoka kidogo. Kwa hiyo ile namna ilinipelekea yani kwanza sikuweza kabisa kupona fungus. Yaani fungus hata nitumie dawa kwa sababu mkojo wenyewe ulikuwa hauwezi kukata kabisa. Utatoka kidogo, utatoka kidogo, utatoka kidogo. Lakini namshukuru Mungu kwa namna ambavyo watumishi wake walivyonielekeza njia na namna ya kufanya.
Amen.
Ndio ilikuwa msaada kwangu mimi, nikasaidika.
Ndio. Oh, Kwa kweli.
Nimesaidika sio tu kwamba, maana kuna maandiko yanasema kwamba atakusamea maovu yako yote,
Atakusamea maovu yako yote,
atakuponya magonjwa yako yote.
Baada ya kukusamehe.
Yaani ni kwa msaada tu wa Mungu.
Ndio.
Mungu akaniponya hayo magonjwa, mavidonda.
Amen. Ndio.
Mungu akaniponya hiyo kutoka toka na mkojo.
Ndio.
Mungu akaniponya.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine kwa mimi ambao nilivyovifanya na mimi nilivyovifanya na matokeo niliyoyaona, najua kabisa kwamba unapokifanya kitu chochote kuna madhara makubwa sana mbele.
Ndio. Ndio. Lazima, lazima.
Tumedanganywa sana, Tumeambiwa vitu vingi vya uongo, tumeharibiwa sana kwa kuambiwa vitu ambavyo vinakuwa ni machukizo mbele za Mungu.
Sana. Ndio.
Na tukishafanya kitu ambacho machukizo mbele za Mungu tunapata matokeo mabaya sana ya kutuumiza.
Kabisa, kabisa. Ndio.
Kwa hiyo nikusii tu mtu wa Mungu.
Ndio.
Mimi niliteseka kwa hiyo hali.
Ndio.
Mimi kwanza nilipokuwa naokoka nilikuwa nataka tu niache kuzini. Lakini nashangaa nilipokuja tu kuanza kufanya ibada, kuendelea na ibada, naona kabisa kwamba kumbe kuna magonjwa mengine, mpaka nikaanza kujiuliza kuna siku kweli mkojo ule siku hizi hautoki. Aha, nikajua kabisa kwamba kumbe hizi ibada ndizo zilizonifanya kuwa sasa kiumbe Kipya.
kipya. Ndio.
Umeona?
Amen.
Kwa hiyo tu kwa binti, kwa mama, kwa mama, sijui mtu unataka unogeshe ndoa yako, sijui utumie hivyo vitu, sijui utumie hayo madawa.
Ndio.
Kwa kweli ni machukizo mbele za Mungu na matokeo mabaya utayaona matokeo yatakayo
Sana, sana. Ndio. Yani kabla ya Mungu kukupiga, kabla ya kwenda mbali, sijui jehanamu ya moto, madhara yataanzia hapa hapa.
Jehanamu, utayaona hapa hapa duniani. Watu asilimia kubwa sana watu wanapataga madhara.
Ndio.
Lakini watu wengi wanaowafundisha hivyo vitu wamepata madhara ila hawataki kusema.
Ndio.
Kwa sababu ile kisasi na yeye, mbona nidanganywa, ngoja na mimi nimdanganye mwingine. Ila wangekuwa wanasema kama mimi nimeamua kuvisema kwamba vilinipa madhara kadha wa kadha.
Ndio.
Na madhara hayo niliyoyapata kwa kweli hapana. Huwezi kukaa, ndio hata kama ni mkojo hautoki ukamwagika chini.
Ndio.
Watu wakauona, lakini ile hali ya kuweka nguo ya ndani inakuwa mbichi muda wote.
Ndio.
Hapana, Hapana, kwanza ni maradhi, yaani unajisababisha madhara makubwa sana sana sana. Labda tusome maandiko kiudhibitishi ili mtu afanyeje?
Kwa kweli soma mama, soma.
Hapa tutasoma Yeremia sura ya 31 mstari wa 21.
Ndio.
Anasema jiwekee alama ya njia. Jifanyie miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile uliyoiendea. Rudi tena, e bikira wa Israeli, irudie hii miji yako, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumbwa jambo jipya duniani.
Amen.
Hapa mimi nataka nirudie kwenye pointi moja. Hapa mwanzo kwenye mstari wa 21 alizungumzia kipengele hichi, alizungumzia kwamba bikira wa Israeli. Huyu mtu alikuwa bikira.
Ndiyo.
Akasema irudie hii miji yako. Hata lini utatangatanga?
Ndiyo.
Binti mwenye kuasi.
Amen.
Huku alikuwa bikira, hapa ni binti mwenye kuasi. Ina maana huyu binti mwenye kuasi.
Ndiyo.
Sasa ndiye sisi mabinti, Irudie njia yako.
irudie njia yako.
Binti unaasi, umeshaasi. Tena sasa unaanza kulazimisha urudi kwenye ule ubikira, wakati huku ulishaasi.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Halafu anasema kwamba hata lini utatangatanga, binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani.
Amina.
Lipo jambo jipya ambalo limenisaidia mimi.
Amen.
Limeniokoa mimi.
Ndio.
Limenifanya kuwa mpya leo. Yaani limenisaidia
sana. Kuna ushuhuda mwingine ukisema yani waga siamini. Kuangalia nasema Mungu wa ajabu. Unisimulie vile ambavyo toka shule ya msingi ambavyo shetani ukajikuta amekupa mbinu ya kujizina na kusagana na mabinti wengine. Nikiona picha zako utafikiri brother kabisa umetinga kepu, umenyoa denge, muda mwingine umevaa suruali, na unasema ukiwa mahali pa kazi mabinti wakija na kuheshimu kama kama kijana, kwa sababu anajua huyu anaweza akatuliza moyo wangu, ni kama ni kaka tu, ni kaka kama kaka, ni dada kwa muonekano, lakini kwa alivyo na maisha yake naona huyu najua mpaka sasa ungekuwa umeshakuwa sijui ungekuwa
sana, kabisa, yaani sijui ningekuwa nimekufa, sijui ningekuwa wapi, yaani kama si Yesu, kama si ibada, kama si Mungu.
najiuliza na Wadada dada mwenyewe, wadada ungekuja kugombania na kukua vibaya, kwa sababu wanawake waonage tu hivi Mwanamke asiye na Mungu Aya, rudi tena jamani, najua watu wa Mungu tunakosa lugha gani tutumie tukwambie kwamba kubadilika inawezekana Mimi kuna neno moja nimekuwa nikiwaambia mabinti wengi ambao wananifuata wakutaka kuuliza maswali na kutaka kuvuka wanaweza kusaidikaje, na kuambia kwamba inawezekana shetani amesha ulikuwa hujajua wokovu, kumjua Mungu, umeharibiwa vibaya, umechezewa vibaya Lakini baada ya kutaka tu kubadilika, shetani asiendelee kukwambia kwamba unajua wewe umeshaharibikiwa, endeleaga tu, bado umeshaharibikiwa tu kiasi.
sana kabisa. lakini tusome pia kitu. kabisa. sana.
Basi nitoe mfano huu tukiwa tunaelekea karibu andaa andiko la mwisho.
Lakini pia dada Sifa, Mungu anatuangalia, hatuangalii mwanzo wetu, anaangalia ule mwisho tumemalizaje.
Na kwa mfano kama nimekuwa nikatoa dada kwamba ni sawa na njia ambayo walikuwa wanapita kila siku, wanapita hiyo njia ikifungwa hawezi kuwa sawa na ile njia ambayo bado inatumika. Si imezibwa ile njia, ni kweli wamewahi kupita, na unaona kabisa ukiangalia unaweza kujua kwamba hapa njia imewahi kupita, lakini bado inakuwa tofauti na ile ambayo wanapita kila siku. Basi wewe kwa mfano huo ukusaidie, hata kama umewahi kupitiwa pitiwa, umechezwa chezewa, umeitwa majina yote, mama huruma, macha wote, basi jiwe kwamba wewe ni kweli umewahi kupitiwa, ni njia ambayo imewahi kutumiwa na wengi sana, lakini baada ya kushtuka umeamua kufunga kwamba no, hapa hakuna njia, piteni kule kwa wengine ambao hawamjui Mungu. Basi nikiongea mimi nadhani nitamaliza muda mwingi, tamani dada ndaongee sana. Karibu uweze kusoma andiko la mwisho.
Tutasoma andiko la Yeremia.
Ndio.
Kitabu cha Yeremia 46.
Ndio.
Mstari wa 11. Anasema kwamba panda uende Gileadi ukatwae zeri, e binti bikira wa Misri, unatumia dawa nyingi bure bure tu, hupati kupona kamwe. Mataifa umesikia habari zako za aibu yako, nayo dunia imejaa kilio chako, maana shujaa amejitwika juu ya shujaa mwenzake, wameanguka wote wawili pamoja.
Ndio.
Hapa sasa mimi nataka nizungumzie huu mstari kwamba unatumia dawa nyingi bure.
Ndio.
Panda uende Gileadi ukatwae zeri, e binti bikira wa Misri, e binti bikira wa Misri, unatumia dawa nyingi bure tu, Unatumia dawa nyingi, sijui unatumia shabu, Huwezi kurudisha.
Wala uponi. Ndio. Ndio.
Yani hata kama yani ile asili Mungu aliyoiweka, yani huwezi kurudisha Hata ujidanganye, hata ufanyeje, huwezi kuirudisha hata mara moja.
Kabisa. Kamwe. Haiwezekani. Kabisa. Ndio. Ndio. Amina.
Hata utumie chochote ambacho wewe unadhani kwamba kinaweza kurudisha, unaweza ukajifariji tu na kuona kwamba yamkini kwa sehemu kimerudi, lakini madhara unayokuja kuyapata na majuto utakayokuja kuyapata.
Chochote Haiwezekani. Ndio. Ni zaidi. Ndio.
Hapana, mtu wa Mungu, unatakiwa upige hesabu na ufikirie sana kwamba kama mimi niliyapata madhara haya, wewe unayotamani kuanza au wewe unayefanya, unaweza tu ukafanya hii misingi ya ibada ambazo mimi nimezifanya, au akapiga namba ambazo zitaonekana hapo YouTube.
Ndio. Ndio. Kwa kweli, kwa kweli. Taja namba yako.
Tunaweza kukusaidia. Utapiga kwenye namba 06 23 79 45 89.
Taja namba Ndio. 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 Amen.
Tuweze kukusaidia.
Namba yangu 0627581184. Kwa leo tunaomba tuishie hapo. Utafuatilia katika kipindi kingine, yani part